Asifiwe. Ni siku njema tena Bwana ametupa, na ni kwa neema yake tunakwenda kusoma katika Warumi sura ile ya 7. Neno la tafakari litatoka katika sura ile ya 7 ya kitabu cha Warumi. Biblia inasema, nitasoma mstari wa kwanza alafu nitaruka. Ndugu zangu, hamjui maana nasema nao waijuao sheria, ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya. Nitasoma mstari wa 6. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwepo kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata mkaizalia mauti mazao. Bali sasa tumefunguliwa katika torati, tumeifia hali ile iliyompinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singelitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singelijua kutamani kama torati isingelisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Kwa maana dhambi bila sheria nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi ilihuika, nami nikafa. Nasoma katika ule mstari wa kwanza inayosema ya kwamba sheria ya torati humtawala mtu wakati anapokuwa hai. Sheria ya torati humtawala mtu pale anapokuwa hai. Kwa nini? Kwa sababu sheria ile imewekwa ili kupingana na kitu ambacho kikifanyika ndicho kinacholeta uvunjaji wa sheria. Kwa hiyo sheria inakuwa imewekwa kwa sababu kuna kitu ambacho hakitakiwi kufanyika ama kinatakiwa kufanyika. Kwa mfano, katika Mwanzo, Mungu alipomuumba mtu, alimchukua akamfanya, akamfinyanga, akamtoa akamweka katika bustani ya Eden. Akaweka vitu katika bustani ya Eden, akampa umiliki juu ya vitu vile, kwa maana wanyama na uumbaji. Akapewa kuyaita majina, na leo hii tunaita simba kwa sababu kuna mtu aliita simba, na akapewa agizo kwamba asile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Lile neno tu la kuambiwa asile lilijenga sheria, liliweka sheria, lilizaa sheria. Kwa hiyo lile neno ndio sheria yenyewe, usile ndio sheria. Kwa hiyo unapoivunja, unapokula, umevunja nguvu ya matamshi yale yaliyotamkwa na aliyetamka. Na kwa sababu hiyo utajikuta ya kwamba unatakiwa kuwa makini ili kutokuvunja nguvu ya matamshi yaliyotamkwa. Sasa Paulo hapa anasema, ndugu zangu, hamjui maana nasema na hao Waijuao sheria, ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa hai. Uhai wa mwili, uhai wa nafsi, uhai wa roho unabeba sheria. Uhai wa mwili unabeba sheria ambayo kama ni kuivunja sheria ni kuvunja nguvu ya matamshi yaliyonena juu ya mwili, na kama ni kuvunja sheria katika nafsi ni kuvunja nguvu ya matamshi juu ya yale yaliyonenwa juu ya nafsi, na kama ni kuivunja nguvu ya roho, sheria ya roho ni kuvunja nguvu ya matamshi yaliyotamkwa kwa ajili ya roho ile. Ndio maana Paulo anasema kwamba hiyo nguvu ya sheria, kwa maana sheria ya torati humtawala mtu wakati anapokuwa hai. Anapokuwa hai katika mwili, basi sheria ile inakuwa na nguvu, nayo humtawala mtu yule. Kutawala manake nini? Kwamba iko kazini, inatenda kazi. Inatenda kazi juu ya mamlaka iliyowekwa ndani ya sheria hiyo. Kwa hiyo unapoambiwa usile, alafu ile nguvu sasa ya sheria, kwa maana nguvu ya matamshi imekutawala wewe, imewekwa juu yako, imekutawala na kukufunika. Na unapovunja sheria hiyo, umeondoa kile kifuniko kilichokufunika kupitia matamshi ambayo ndiyo yaliyozaa sheria. Leo hii sisi ni wanadamu, na ndiyo maana nasema mstari wa 6, mstari wa 5, sorry. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuweko kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata mkaizalia mauti mazao. Sheria imewekwa kwa maana tamko limetolewa. Tamko limetolewa katika mwili, juu ya mwili, na tamko hilo liko hai sasa, linatawala mwili wangu. Na mimi ninapofika mahali nikaruhusu mwili wangu ukawa hai, uko hai, lakini ukawa hai juu ya kile kilicho kinyume na matamshi yale, ndipo nguvu ya sheria huinuka na kuingia kwenye mkondo wake sasa kazini na kuanza kufanya kazi. Sheria haifanyi kazi na haina nguvu kama mwili wangu ama sheria iliyowekwa juu ya mwili wangu haijakuwa hai juu ya vilivyo kinyume na mwili wangu. Kwa mfano, amri za Mungu 10 zinatamka, nitataja chache: usiue, usiibe, usizini. Hayo mambo matatu. Matamshi hayo yaliyotoka katika kinywa cha Mungu yakaandikwa kwenye vile vibao, ikazaliwa sheria pale. Lilitoka kama tamko kwa Mungu, Lakini lilipopokelewa upande wa pili, kwa maana tamko lile lilikuwa linazungumza juu ya mwili na lilikuwa linasema na mwili, usiibe, kwa maana usinyoshe mkono ukachukua. Usizini, kwa maana usiutumie mwili wako, usiende kwenda kufanya zinaa. Usiseme uongo, usitumie kinywa chako kusema uongo. Vyote hivi vimekaa katika mwili. Sasa sheria ile ama maneno yale ama tamshi yalikuwa yamefunika mwili, yameuvaa mwili. Kwa hiyo mtu anapoishi pasipo kuivunja sasa ama kuihalifu sheria iliyotamkwa juu ya mwili, mtu huyu hana hatia na sheria haina nguvu kwake, kwa sababu mwili wake hauko hai juu ya vile vilivyoko kinyume na mwili huo, kwa maana matamshi yaliyonenwa juu ya mwili huo. Kwa yule mtu anakuwa yuko salama. Usalama wa mtu huyu utaondoka tu pale mahali ambapo atapokea vishawishi ambavyo vitasimama kinyume na yale matamshi. Mathalan, unaambiwa, Biblia imesema kwenye amri zake Mungu usiibe. Sasa wewe utakapotazama kwa macho na moyo ukatamani, nafsi imeingia hapo sasa, mwili ukanyosha mkono ukachukua, umevua lile vazi la sheria, unabaki uchi. Kwa maana sasa sheria inageuka kuwa adui yako, kwa maana yale matamshi yanageuka kuwa adui yako, kwa sababu wewe umesimama kinyume na matamshi yale, nayo yanasimama kinyume nawe, kwa sababu umeenda kufanya kile ambacho mwili uliambiwa usifanye. Anasema na kwa maana tamaa ya dhambi huwa ngoja nisome vizuri mstari wa 5, anasema kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuweko kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata mkazalia mauti mazao. Anavyosema kwamba tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa ya dhambi zilizokuweko kwa sababu ya torati. Tamaa ya dhambi ni kitu ambacho kinakaa katikati ya dhambi yenyewe, kwa maana uovu, na mwili unaokwenda kutenda ama unaotaka kutenda au uliozuiliwa usitende. Kwa hiyo tamaa inakaa katikati, na katikati yake inakaa kwenye nafsi, kwa maana kwamba tamaa ndiyo inavuta ile dhambi na ndiyo inayoshawishi mwili kukubaliana na kile ambacho anakivuta. Kwa hiyo ule ushawishi ni zana inayotumika na tamaa, ambapo tamaa yakaa ndani ya nafsi ya mtu. Kwa hiyo nafsi ya mtu sasa inaingia kutumika, inaingia kazini kutumika kuharibu mwili kwa sababu ya tamaa. Hata mwili ukaweza kuingia na kutenda yale ambayo sheria ilikataza, na mwili sasa unavua kile kifuniko. Maanake nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba ukifunikwa na kifuniko ama ukavikwa vazi la sheria ya Mungu Kwa maana matamshi ya Mungu yakikaa ndani yako, kwa maana matamshi ni agizo la Mungu likikaa ndani yako, umefunikwa na kivuli na mfuniko wa sheria ya Mungu. Wewe umekaa mbali na hatia ambayo unaoipata kwa sababu ya kukubali tamaa. Na ulipokubaliana na tamaa, tamaa ikavuta ile dhambi na kukusogezea wewe. Na ikikusogezea wewe, ndipo utakapoona kwa macho yako kwamba yapendeza macho. Ndicho kile ambacho Hawa alikiona baada ya shetani kuingiza tamaa, kuweka tamaa, tamaa ikavuta, ikashawishi, ikavuta dhambi na ikashawishi nafsi ya Hawa, na ndiposa dhambi ikaingia kwa Hawa. Na dhambi ilipokuwa inaingia kwa Hawa, haisingeweza kuingia kama Hawa asingeingiwa na tamaa, kwa maana ile roho sasa ikapenya, ikapata mlango, na ndiposa akaona sasa kile alichokuwa anakiona kwa mtazamo mwingine, akakiona kwa mtazamo mwingine. Mwanzoni alikuwa anaona kwa macho ya Mungu, lakini sasa akaona kwa jicho ambalo sio la Mungu. Neema ya Mungu itutoshe katika kuyajua haya. Neema ya Mungu itutoshe katika kuyashinda hayo. Neema ya Mungu itutoshe katika kukaa katika hayo. Anasema mstari ule wa 6, bali sasa tumefunguliwa katika torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Paulo anazungumza hapa kwamba tumefunguliwa katika torati, kwa maana kwamba ile sheria sasa haina nguvu tena, kwa sababu tumekaa katika neema. Tumekaa katika neema kwa sababu neema ya Mungu ilipofunuliwa ikatosha ndani yetu, inafunika, inatufunika. Tunapofunikwa, ule uovu hauwezi kunisogelea, maana unakosa mlango wa kupenya. Ndio maana Paulo anasema tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani. Tusemeje basi? Mstari wa 7, torati ni dhambi? Asha. Walakini singeliitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Umeona? Kwa hiyo ile kuambiwa usifanye hivi, mpinzani adui huja na kinyume chake. Sasa nataka uelewe dhambi ni nini. Dhambi ni kitu chochote kinachosimama kinyume na sheria ya Mungu, kwa maana agizo lake, kwa maana tamko la Mungu. Hiyo ndio dhambi kwetu. Hiyo ndio inasomeka kama dhambi mbele za Mungu. Ndio maana Paulo anasema nisingelijua namna ya kutamani kama sheria ya kutokutamani isingekuwa imewekwa. Kwa maana kama tamko la kuniambia nisitamani isingekuwa imewekwa. Ndio tunamuona au Abeli na Kaini. Wakati Kaini anadhamiria kumuua ndugu yake, Mungu aliona kilichokuwa ndani yake, kwamba ndani yake kumebeba ushawishi, matamanio ya kufanya kile ambacho kimesimama kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na agizo la Mungu, kinyume na tamko la Mungu, kinyume na sheria ya Mungu. Akaona kwamba kiko ndani ya Kaini. Ndio akasema Wewe mbona umeghadhabika hivyo? Mbona umekunjamana moyo? Mbona umekunjamana uso? Jamani, kwani ukitenda mema hautapata kibali? Maanake ni nini? Maanake ni kwamba alikuwa na nguvu, alikuwa na uweza wa kushinda ule ushawishi. Mungu aliona ile nguvu ya ushawishi iliyokuwa inatenda kazi. Tamaa ilikuwa imeingia, ushawishi ukawa na nguvu hata kupenya, na hakusikia kile ambacho Mungu alikuwa anasema, na akaenda akamuua ndugu yake. Baada ya kutoka tu kusikia yale Mungu anasema, aliondoka akaenda kufanya yale ambayo Mungu alisema asifanye. Turudi kwetu, mimi na wewe tuliokolewa. Ni mara ngapi tunasoma Biblia? Ni mara ngapi tunamsikia Mungu akisema? Ni mara ngapi tunakaa kanisani tunafundishwa? Ni mara ngapi unalisikia neno la Mungu kwa njia mbalimbali? Lakini kwa mara zote hizo, je, kuna siku ambayo uliweza ukatafakari ni jinsi gani inavyotendeka mpaka ukajikuta unaihalifu sheria ya Mungu, kwa maana neno la Mungu ambalo amelileta kwetu, ambalo ni tamko lake? Je, kuna siku ulishawahi kutafakari hilo? Inakuwaje? Ama unajua tu kwamba mimi naanguka kwenye dhambi na kuinuka? Nimekupeleka katika kiini cha wewe kuanguka na kuinuka. Nimekupeleka katika kiini cha ule usumbufu ambao unakusumbua kila siku. Nimekupeleka katika kiini cha kile ambacho kinakufanya wewe ushindwe kusimama na Mungu, hata ukaona ni ngumu kuacha dhambi. Ndio maana leo vinywani kwetu sisi tunaomcha Mungu, tulioitwa kwa jina lake, tunaokiri jina lake na tunasema sisi ni wana, imekuwa ni ngumu kwetu kuacha dhambi. Lakini leo ujue kiini na ujue sababisho na ujue jinsi gani inavyotenda kazi, na ndipo uweze kutambua, je, waweza kuendelea kutamka hayo maneno ya kwamba kuacha dhambi ni ngumu, ama utambue kwamba inawezekana kuacha dhambi. Leo ni tafakari yetu hii, ninakuacha naye wewe na ukatafakari. Paulo alisema ya kwamba hii hali ambayo yuko nayo ni hali ambayo inatokana na pingamizi ambalo linaonesha kuchukua nguvu fulani ndani yake hata kushindwa kutimiza sheria ya Mungu inayotokana na agizo lake katika kinywa chake. Je, mimi na wewe tunasoma habari za Paulo hapa. Mimi na wewe twaweza kusomeka vipi juu ya hili? Twaweza kusomeka juu ya hili kwa sura ipi? Hebu litazame hili na ukalitafakari ili uweze kupata majibu. Bwana Yesu, niko mbele zako na kushukuru kwa ajili ya neno. Jiweka wakfu mikononi mwako, nikimweka mama yule na baba yule, dada yule na kijana yule, chini ya mkono wako ulio hodari na chini ya uweza wako, chini ya ile nguvu inayobadilisha, nguvu inayosamehe, nguvu inayorehemu, hata kubatilisha ovu lolote ambalo adui ameliweka ndani yetu. Nakuja mbele zako, ninakusihi Mungu wangu, kwa uweza wako mkuu na kwa mamlaka yako Bwana, ukaonekane na ukajidhihirishe katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo, ninakabidhi kila nafsi mikononi mwako. Naomba kwa jinsi ambavyo umeweza kutupa neema ya kutambua haya, ajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, nami nawaweka watoto wako chini ya uweza wako na chini ya mkono wako ulio hodari. Tuondolee kila Udhaifu unaoonekana ndani yetu ambao unatupa sisi kushindwa kusimama katika tamko lako. Tujalie neema ya kutembea katika tamko lako, maana kutembea katika tamko lako ndio kutembea na wewe. Watu wengi tumeshindwa na tunatamani kutembea na wewe Bwana, lakini hatuwezi. Ila leo umetupa siri jinsi gani nitembee na wewe. Naomba ukanirejeshee, ukanivike lile vazi tena lililobeba amri yako na sheria yako, na sheria yako ikaandikwa katika kibao cha moyo wangu, ili nikapate kuishi na kuitendea kazi. Katika jina la Yesu najikabidhi mikononi mwako, kwa rehema zako, kwa uweza wako na kwa mamlaka yako, ukathibitike. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.